Wapenzi watazamaji, kama mnavyotuona hapa, tumesimama katika Madrasa Arqam Islamia Approved. Leo tumefika hapa kukuonyesha hali halisi ya hii madrasa. Ni madrasa ambayo kwamba iko approved, iko katika hali mbaya, hali ya kuhuzunisha, inahitaji usaidizi kutoka kwenu nyinyi Waislamu. Kwa hivyo tungependa ndugu Waislamu, bila kuchelewesha, kukuonyesha hali halisi ya madrasa. Iko katika hali ambayo kwamba ya kuhuzunisha, inahitaji usaidizi kwetu sisi Waislamu kusaidia hii madrasa ili wanafunzi waweze kusoma kwa vizuri. Njoo na mimi tuweze kukuonyesha hii madrasa. Angalia hali ambayo kwamba ilivyo, hili ikiwa ni darasa na hali ambayo kwamba iko ni hali ambayo kwamba inahitajika usaidizi iweze kuwekwa floor hapa, na madrasa bado inaonyesha hali ya kuhuzunisha. Kwa kweli Muislamu, ukiangalia hii ati ni darasa ambapo kwamba wanafunzi shule wakisoma wanasoma katika mandhari mazuri. Iweje leo kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala leo kinasomwa katika hali kama hii? Hii inaonyesha kuwa Waislamu tumejisahau, Waislamu tumefarikiana katika hali ya kusaidiana. Madrasa zingine ziko sawa, zingine bado ziko katika hali ngumu. Inafaa Waislamu tuhisi kuwa Muislamu yoyote aliyo pale kokote akiona hali kama hizi anafaa asaidie. Sio ikiwa uko katika sehemu yako ndio unaweza kusaidia, bali ni sehemu yoyote, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurkum, ukimnusuru Allah sehemu yoyote na Allah atakunusuru. Kuja na mimi uweze kuona hii hali halisi ili uweze kufahamu Muislamu, kitu ambacho kwamba tunahitajia ni msaada kwenu nyinyi ndugu Waislamu. Hii nikiwa ni hali ambayo kwamba ni nyumba ambayo kwamba ni ya madrasa, lakini hali kama hii ni hali ambayo kwamba ya kuhuzunisha. Hapa tukiwa tunaingia ndani ya hii madrasa, hii ndio hali ambayo kwamba ya Madrasatul Arqam ilivyo. Kwa kweli ndugu Muislamu, leo tumejumuika wazazi na wanafunzi kukuonyesha hali halisi ya hii madrasa. Ikiwa hii ni sehemu Muislamu, kwa kweli ni ndugu Muislamu ameweza kuifadhili hii madrasa, akaweza kuinusuru, akaweza kutoa nafasi yake kidharura. Bali tunahitaji sisi wazazi na wanafunzi wa Madrasatul Arqam tupate madrasa yetu. Kwa hivyo tunaomba usaidizi kuweza kujengewa madrasa na msikiti ndani yake. Ikiwa hii ndio hali ambayo kwamba unaiona wanafunzi walikuwa wakisoma hapa, na mwenye nyumba alhamdulillah amestiri hii madrasa. Sasa inahitajika madrasa iwe na katika sehemu yake. Ikiwa hawa ni moja katika wanafunzi, tuweze kusalimia mwanafunzi mmoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa huu ni moja katika mwanafunzi wa madrasa, madrasa gani? Una uko darasa gani wewe? Mashaallah. Huyu ni mmoja katika mwanafunzi. Wacha tusikie kauli ya mzazi hapa aweze kutuelezea yale ambayo kwamba wanahitaji hii madrasa. Tukiwa hapa na mzazi wa hii madrasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hebu tuelezee hali halisi ambayo kwamba hii madrasa mnaridhia ama inahitaji mabadiliko?
Tunahitaji mabadiliko katika hii madrasa yetu, na nashukuru mwenye kutuhifadhia hii madrasa, alhamdulillah. Lakini tunawaomba hapo mlipo, kama mwatuona hivi, tunahitaji msaada wenu kwa kutusaidia, manake madrasa ni ndogo, pia kuna watoto wengi, na hapa tumehifadhiwa, na tuwaomba msaada kwenu nyinyi.
Shukran, shukran jazila.
Asalamu alaikum.
Salam. Twende na tumsikize chama na hii madrasa kidogo, naye aweze.
Naam.
Ndugu mtazamaji, bado tukali kukuonyesha hali ya Madrasatul Arqam, hali yake vile ilivyo. Sasa hii tumefika katika yale ambayo kwamba wameweza nao madrasa, hata kama ni ina unyonge, lakini wameweza kushirikiana na kuweza kuchagua ardhi, kuweza kununua. Hii ni miongoni ya moja katika sehemu ambayo kwamba Madrasatul Arqam wameweza kuchangia pesa za takriban 100,000, pesa hizi ili ziweze kununua ardhi. Kwa hivyo sitazungumza mengi, ila nimempata mmoja katika wazazi wa Madrasatul Arqam kuweza kufahamisha yale ambayo kwamba yako katika hichi kiwanja. Naam, ningependa kuuliza swali Kuhusu hichi kiwanja, je, hichi kiwanja mwenyewe ameshakitoa ama bado hajakitoa?
Hichi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hichi kiwanda mwenyewe ilikuwa kwa nsema tumpatie pesa nusu ili atupate kutukabidhi kiwanda. Alisema tukisha sisi sasa hivi wazazi tunchanga tumfikisha 100,000, mwenyewe ataka 500,000. Lakini sasa anasema tukimpa nusu ya hiyo pesa, kiwanda ashatukabidhi hichi tujenge, tukipata fadhili tutamalizia. Kwa vile ni cha msikiti na madrasa, tukipata mfadhili akitujengea, hana neno, mwenyewe pia ni Muislamu, yuko radhi. Hichi kiwanja tumpe kile tulicho nacho, atukabidhi kiwanja. Sasa mpaka dakika sisi wazazi tume nini tunchanga tumpata 100,000. Sasa tuwaomba kama wafadhili, kama Waislamu wenzetu, ili watoto wapate kutoka pale walipo, wapate makao na waendelee na dini na kusoma madrasa.
Shukran jazila. Wacha tukuonyeshe kiwanja chenyewe vile kilivyo. Hichi ndio kiwanja, ni nyumba ya mtu ilikuwa ameanzisha, lakini ikafika hali ya kuwa aweze kunusuru madrasa, akaweza kutoa nyumba yake ama kiwanja chake ili kinunuliwe kifanywe madrasa. Kwa hivyo Muislamu, hii ndio hali halisi ya hichi kiwanja. Ni madrasa ndogo, lakini imefanya jitihadi kubwa ya kuweza kupata sehemu kama hii ya kiwanja, kuweza kutaka usaidizi kuendelezwa, kujengewa madrasa nzuri na msikiti wake ndani yake. Hichi ndo kiwanja. Waislamu, tunahitaji usaidizi wenu, kila ambaye kwamba ana chochote, yoyote ambaye kwamba ana uwezo wa kusaidia katika hii madrasa kitu chochote, tunahitaji, tunakupa ruhusa uweze kutusaidia ili madrasa iweze kuendelea na tuweze kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuja na mimi uweze kuona plot yenyewe vile ilivyo, uweze kuelewa hali halisi ya hii madrasa. Alhamdulillah, ni madrasa ambayo kwamba imejitahidi kufika kiwango kama hichi, si rahisi sana, bali hii madrasa inahitajika usaidizi wa haraka sana, kwa sababu ni madrasa ndogo na imeonyesha jitihada kubwa sana. Kwa haya machache, ndugu Muislamu, tunakuhitaji usaidizi wako wa haraka sana, na klipu hii popote unapoiona isambaze, ili Muislamu yule ambaye kwamba mwenye uwezo iweze kumfikia, aweze kutusaidia. Kwa haya machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, hii ni moja katika clip ambayo kwamba tunahitaji usaidizi ndo tukafikia katika kutoa clip kama hii. Ni clip ambayo kwamba tunahitaji kwa kila Muislamu wakati atakapoiona clip kama hii aweze kuisambaza kwa kila ndugu Muislamu. Malengo ya kutoa clip kama hii ni malengo ya kutaka kusaidia Markaz Arqam ambayo kwamba iko approved Likoni, Kenya. Tunahitaji usaidizi ndugu Waislamu kusaidia hii madrasa. Madrasa hivi sasa inahitaji usaidizi wa haraka kwa sababu imeanzishwa katika sehemu ambayo kwamba ni nyumba ya mtu mwenyewe, ameweza kuhifadhi na kuistiri madrasa kama ile na kutoa nafasi watoto waweze kusoma, lakini imefikia muda hivi sasa mwenyewe anahitaji kutengeza nyumba yake aweze kuishi. Madrasa kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba ya kustiriwa na kusaidiwa, imefikia kiwango hali ya kuwa madrasa imeweza kutafuta plot, ardhi ya kuweza kununua ili nao madrasa iweze kujengwa ikamilike na wanafunzi waweze kusoma katika mandhari mazuri. Mandhari ya madrasa kama hii ambayo kwamba iko ni hali ambayo kwamba ya kuhuzunisha, na hivi sasa ni madrasa ndogo, lakini imeweza kuchanga 100,000 kuweza kununua plot. Lakini 100,000 kama ile, ndugu Muislamu, haiwezi kununua plot. Plot yenyewe imepatikana inahitaji 500,000, na madrasa wazazi wamechanga ikafika 100,000. Kwa hivyo tunahitaji 400,000 kuweza kukamilisha hili lengo la kusimamisha Madrasatul Arqam ambayo kwamba iko Likoni, Kenya. Kwa hivyo tunahitaji usaidizi wako Muislamu, ndugu Muislamu yule ambaye kwamba mwenye uwezo wa kujenga madrasa kama hii na kuweza kuendeleza majengo ya madrasa kama hii. Tunatoa fursa uweze kutusaidia kwa haraka ili madrasa watoto waweze kusoma katika hali ya nzuri. Kwa haya machache, ningependa ndugu Muislamu kuweza kumfikishia kila yule ambaye kwamba unamuona ama unajua ana uwezo kusaidia madrasa kama hii. Aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.